Naam mama.
Mbona kimbia?
Naomba unisamehe.
Huyu nani nani?
Ni rafiki yangu waga nakuja tunafanya naye mazoezi.
Oh. Kumbe na wewe unaweza Junior.
Ndio.
Sawa. Kaendelee na kazi. Alafu sipendi uniogope bwana.
Asante mama.
Hey, Bahati.
Nini tena mama?
Yaani ngoja nikwambie binti yangu. Huyu kijana uliyemleta. Hey. Yaani hapa si kama ni mfanyakazi wa ndani tu, sijui anaosha vyombo anadeki. Mama na ulinzi tumepata. Nimetoka hapo nje. Nimemkuta ndio anapiga wewe, sijui ndio bibi ushapu.
Ah, leo hiyo tena mama. Mamangu wewe jamani.
Jua kabisa nyumba yangu yani imepata mlinzi nyumba yangu hapa. Huyu kaka sio kufua, sio kudeki, sio kuosha vyombo na ulinzi pia. Hakuna mtu atakayeingia hapo. We ungemuona wewe.
Leo tena wewe.
Kiroho chako
Yaani wewe ndio ilikuwa siku nimemleta hapa, oh sitaki. Sijui ni nini wewe tena leo ndio unakuja hapa, oh mwanangu mlinzi tutuchapata, sijui ndio tushafanya nini.
na kunichamba mwanangu.
Si ni mama yangu ninakujua. Mimi ndo maana nilimwambia yule kijana watu. Yaani wala hata sikuwazi. Wewe unaruka ruka tu lakini baadaye tulia. Wewe mwenyewe umenielewa. Sinaga mbambamba.
Na akili yako pia. Hey.
Umenipa akili za watoto wote.
Mwanangu, nisafiri leo, nisafiri kesho.
Takuwa mama alioniambia ni ya kweli. Yaani leo imekuwaje kamsifia Junior? Oh, ana kifua kizuri. Anapiga push up. Hebu ngoja kwanza nimuite Junior. Yaani niambie kilichomfanya akamfurahisha mama leo ni kitu gani? Junior! Junior!
Naam.
Njoo.
Haya.
Mbona jitengeneze vizuri? Mbona hivyo? Ulikuwa una shughuli gani? Ulikuwa unakimbizwa nini?
Hapana. Nilikuwa najaribu kufanya fanya mazoezi.
Ndio maana yani karibu. Unafurahisha nini leo mkubwa? Maana sio kwa kukusifia huko. Junior, Junior.
Nilikuwa najaribu kufanya fanya mazoezi hapo.
Maanake sio kwa kuzungumza huko. Junior anakwambia anafanya yani mazoezi, mtu anapiga tizi kifua.
Hapana, sio sana.
Unaonekana uko vizuri.
Uko vizuri.
Lakini ukiachiwa unaweza.
Yaani unamaanisha nini hapo madam?
Acha uhuni, inamaanisha ukiachiwa ulinzi wa nyumba.
Naweza kuilinda.
Haya sawa, kaendelee na kazi.
Okay, sawa. Ndio hicho ulichoniitia. Sawa madam.
Junior,
Naam.
nakuomba mara moja kama utojali.
Usijali.
Samahani, naomba kuna kanamna kako hapa sielewi. Ungeniangalia sijui unikune kidogo.
Pana washa au pana uma?
Panawasha.
Okay, kuna kaupele kako hapo hivi.
Basi ndo maana.
Pole.
Na hapo.
Hapo hapo Junior.
Hapa hivi?
Na kwa huku. Asante, na upande wa huu mkono wako huku.
Huku hivi au?
Hapo hapo.
Ila wewe unaonekana amekuvuta sana hizo nywele.
Ndio maana zinaniuma na vipele vinanitoka.
Kwani usibadilishe msusi?
Lakini inaonekana unajua masuala ya ususi.
Hapana. Sifahamu kabisa. Lakini kwa naona mamangu vile anavyosuka watu.
Ah, mamako alikuwa msusi.
Sasa alikuwa msusi na mpaka sasa hivi ni msusi.
Basi una chembe chembe kidogo. Manake hapo unanigusa hivyo da.
Junior,
Mama,
unafanya nini hapa?
Bahati alikuwa amesema nimtengenezee nywele.
Wewe sheta. Umekuja kumtengeneza Bahati nywele, umekuja kufanya kazi hapa ndani.
Ameniomba yeye.
Wewe Junior wewe. Wewe Junior wewe. Acha kutaka kuniona mbaya mapema. Usipende kuniona mbaya. Sasa basi. Naomba utoke haraka sana uende kufanya kazi zako. Toka! Wewe Bahati, ulikuwa unafanya nini na wewe mtoto wa kiume?
Lakini mama, kulikuwa hamna ubaya wowote.
Ulikuwa hamna ubaya, si ndio? Hivi huoni kwamba ni tatizo? Wewe mtoto wa kiume anakushika nywele, unachukulia jambo la kawaida sana Bahati.
Mama, hata huko saluni pia wako wanaohudumia ni wa kiume.
Nimeshasema sana. Hapa ni nyumbani kwangu na sio saluni. Bahati.
Lakini mama, hata yeye pia alishasema mama, tunaweza tukasukwa mimi na wewe pia wote hapa nyumbani.
Oh, sawa. Ah, lakini Bahati, na maongezi na wewe kidogo.
Sawa.
Ah, nakuja tuongee kidogo. Bahati mwanangu, na surprise yako.
Kabela. Surprise?
Ndiyo surprise mwanangu.
Surprise gani tena mama?
Kuna mgeni anakuja kwa ajili yako.
Huyo mgeni anatokea wapi? Na ni kwa ajili ya nini mama?
Utamuona siku ya kija. Ndio maana nakwambia na surprise shoga yangu.
Au ndo unataka utuletee msusi tena hapa ndani kwa sababu tushaliongelea hilo swala? Unataka utuletee tena msusi mwingine?
Basi bwana, mimi na wewe tunataniana. Umenieleza nikajua tu ni utani kama ulivyoniambia basi.
Sawa, ila kumbuka hapa ndani tayari tuna msusi wetu. Atamsuka mimi, atakusuka na wewe.
Na mimi pia nataka nisukwe nipendeze.
Na mimi niko tayari kusuka.
Na mimi nasukwa.
Surprise gani hiyo mama ananiambia? Surprise? Acha nisubiri nione.